Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Live Africa Media. Kumbuka leo niko na exclusive fupi sana kutoka kwa kada wa CCM. Lakini nikukumbushe kwanza kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho kinaendelea hapa ndani Live Africa Media. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Hamisa Ahmad Kikwega, ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Labda kwa kuanza, nini maana ya halisi ya neno kada?
Kada anaweza kawa mtu yoyote. Na sio lazima awe wa Chama cha Mapinduzi tu, anaweza kawa wa chama chochote cha siasa. Kada lazima awe kwanza na kadi, awe mwanachama hai. Kada anatakiwa awe anatambua falsafa ya chama chake, itikadi za chama chake, misingi ya chama chake, katiba, kanuni na kila kitu ambacho kinahusu chama chake.
Labda na ili mtu akuite wewe ni kada, unatakiwa uwe na sifa gani hizo?
Hakuna sifa kubwa, ni kwamba tu uwe mtu ambaye unajitoa kwa ajili ya chama chako. Yaani una uwezo wa kusimama sehemu yoyote na ukakitetea chama chako bila hofu wala uoga.
Ili mtu awe kiongozi, aitwe kiongozi bora, anatakiwa awe na sifa gani kiongozi?
Kwanza kuwa kiongozi bora ni uwe kwanza mchapakazi. Uwe mchapakazi, uwe mnyenyekevu, uwe na hofu ya Mungu. Maana unapokuwa mtawala au kiongozi ni lazima umtegemee sana Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kuna maamuzi mengine lazima uyafanye kama una hofu ya Mungu. Ukiwa kiongozi unatakiwa uwe mtu ambaye ni msikivu. Kwa sababu tunaona kuna baadhi ya viongozi sio tu kwenye nchi yetu, kwenye nchi nyingi, mtu akishapata madaraka anakuwa anajikuta yani kama sijui ni kitu cha aina gani. Yani anasahau kwamba bila watu fulani au bila jamii kumuona kwamba anafaa asingekuwa pale. Kwa hiyo kuna watu ambao baadhi ya viongozi, sio wote, wanalewa madaraka. Kwa hiyo ukiwa kiongozi unatakiwa uwe msikivu na mnyenyekevu. Uwatumikie wale ambao wamefanyaje, wamekutuma. Na ndio maana kuna baadhi ya viongozi wanapenda kujiita wanyamakazi, kwamba wapo pale kwa ajili ya kutumikia wananchi na sio kwamba wapo pale yani wamejiweka tu, hapana. Kwa hiyo ukiwa kiongozi unatakiwa uwe na hivyo vitu vitatu: mnyenyekevu, msikivu na uwe na hofu ya Mungu.
Unataka kuniambia wewe kama kada unahisi una sifa hizo?
Yeah, na sifa hizo. Na sifa hizo, na ndio maana nimeweza kuzichambua.
Kwani kuweza kuchambua sifa ni kwamba wewe uko nayo?
Lazima uwe nayo kwa sababu huwezi kutambua kitu kama huwezi wewe mwenyewe kukifanya kwenye matendo yako.
Labda kwa uchache, ni ushawahi labda kufikiria kujitoa kwenye Chama cha Mapinduzi?
Hapana, kwa kweli sijawahi kufikiria kwa sababu ni chama ambacho kwanza kinajali wananchi wake. Alafu toka niko mdogo naona jinsi ambavyo kinaleta maendeleo, na vile vile ni chama ambacho kiukweli kinajali wanyonge. Na ukiachilia mbali kujali wanyonge, hakuna chama ambacho kinaweza kaongoza nchi zaidi ya Chama cha Mapinduzi mpaka sasa hivi.
Haya, labda ni kitu gani ambacho kinakuboa kabisa kwenye chama ambacho yani unachukia sana ukikiona au ukikisikia?
Mpaka sasa hivi hakuna kitu ambacho kinaniboa kiukweli kabisa kutoka ndani ya nafsi yangu.
Okay, na kwa sasa tunaelekea uchaguzi 2020, uchaguzi mkuu. Labda una neno lolote kwanza la kusema?
La kusema lipo kwa sababu kwanza tunatakiwa tujitokeze kwa wingi wa Tanzania kwa ujumla, haijalishi itikadi zetu za vyama, tuweze kupiga kura kwa sababu watu wengi wanakuwaga hawana mwamko wa kwenda kupiga kura. Yaani mtu anaona kwamba hata nisipochagua si mtu fulani tu atashinda. Hicho kitu sio sahihi. Kura moja ina umuhimu sana.
Aya, labda kwa machache sana, kuna baadhi ya watu ambao hawafahamu au hawajui thamani ya kura zao. Mfano, kuna watu ambao wako wanahisi kwamba wakipiga kura sijui kama wanapoteza muda. Watu kama hao wewe unawashauri nini?
Kwanza hakuna muda unaopoteza kwa sababu ile kura yako ndio ambayo itachagua kiongozi ambaye atakuhudumia kwa miaka 5. Kwa hiyo una uwezo wewe wa kusema kwamba mtu fulani atapiga, yule atakayepiga ikawa sio chaguo ambalo ulikuwa unaitaka wewe. Na tumeona hata kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 watu wengi hawakupiga kura, mwisho wa siku madhara yalikuwa makubwa kwa sababu walipatikana viongozi ambao wao hawakuwataka wawe viongozi. Lakini ilitokea hivyo kwa sababu gani? Mtu hakwenda kufanyaje? Kupiga kura. Kwa hiyo mimi nashauri Watanzania wenzangu, wananchi wenzangu wajitokeze kwa wingi, kila mmoja akapige kura. Siku ya Jumapili sio tu ya kulala nyumbani, yani kwamba mtu ndo anaona kwamba hii ndo siku yangu ya kupumzika. No, ni siku muhimu ambayo inaweza ikatabiri maisha yako ya miaka 5 ijayo. Kwa hiyo ni bora watoke waende wakapige kura, wachague viongozi ambao ni sahihi na watawatumikia na kuwaletea maendeleo. Na of course viongozi hao watatoka Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio ina viongozi bora.
Wewe kama kada wa CCM, kuna vuguvugu hapa linaendelea la Mheshimiwa Rais kumtumbua Kangi Lugola. Umeona? Sasa wewe kama mwanachama wa CCM au kada wa CCM, hili swala wewe unalichukuliaje?
Kwanza Mheshimiwa Rais hajaanza tu kumtumbua Kangi Lugola. Yes. Mheshimiwa Rais toka ameingia madarakani kashatumbua watu wengi tu. Na of course tunajua sio kwamba anafanya kwa nia mbaya, anafanya kwa ajili ya kutengeneza uongozi mzuri, yani safu nzuri ambayo itamsaidia majukumu yake, lakini pia pale ambapo anaona kwamba malengo ambayo yeye anafikiria anatakiwa yafanyike hayafanyiki au wizara fulani haiendi vile anavyotaka yeye, ana haki ya kufanya hivyo. Na mimi nafikiri anafanya vizuri kwa sababu mwisho wa siku wote tunataka Tanzania iliyo bora. Wote tunataka maendeleo. Wote tunataka ilani ya Chama cha Mapinduzi iweze kufanyaje kutekelezeka. Kwa hiyo mimi nafikiri Mheshimiwa Rais pale ambapo anaona kwamba vitu haviendi sawa afanye tu na aendelee kutumbua.
Okay. Kuna usemi unasema kwamba wanawake huwa wapo nyuma sana, na hasa tunaona nataka katika swala zima la uongozi wanawake hawajitokezi kwa wingi katika kugombea nafasi fulani fulani au nafasi za maamuzi niseme. Umeona? Na kuna baadhi ya wanawake wanaona kama si ni kupoteza muda. Wewe kwako wewe kama mwanachama na pia kama kada unalizungumziaje hili swala?
Kwanza kulikuwa na shida moja ambayo nafikiri sasa hivi kwa asilimia kubwa sana imepungua. Mabinti au wanawake wengi walikuwa wanaamini kwamba nafasi fulani mwanaume ndo anatakiwa aipate. Umenielewa eh? Lakini sasa hivi kiukweli wanawake wengi wanajitokeza. Wanawake wengi wanajitokeza, wanawake wengi wanagombea, na tutarajie asilimia kubwa sana ya viongozi wanawake wengi au mabinti watajitokeza kwenye uchaguzi huu wa 2020.
Yes, wanawake mmeambiwa mjitokeze katika uchaguzi 2020. Maana wengi wanaonekana wako nyuma kidogo kwa sababu hawajitokezi kwenye sekta tofauti tofauti za uongozi. Familia yako inachukuliaje wewe kujiingiza katika chama moja kwa moja?
Yaani ukimaanisha kuwa kwenye siasa?
Yes, kujiingiza kwenye siasa namaanisha kwenye mambo ya kuwa mpaka kuwa kada sasa hivi, familia yako inakupokea?
Kwanza inanipokea vizuri kwa sababu babangu alikuwa mwana CCM, mamangu ameshakuwa nyadhifa mbalimbali za uongozi ambazo sitapenda kuzitaja, lakini pia dadangu mmoja ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya.
Labda uongozi naona kwenu uko ni mkubwa. Hivi unafikiri kwamba uwe, yani familia yenu kuwa viongozi kiasi hicho inakufanya na wewe uwe kiongozi?
Hapana.
Au kuwa kada?
Kuna ndugu zangu wengine hawafikiri kabisa siasa. Kwa hiyo nafikiri kile kitu kipo tu kwenye damu na huwezi kukiforce. Unajua kama mtu huna chembe chembe za kupenda siasa huwezi kuwa mwanasiasa. Kwa mimi naamini kwamba ni kwa sababu nimelelewa kwenye siasa, nimekuwa kwenye siasa, kwa hiyo nimeona jinsi siasa inavyoenda. Nafikiri ndio kilichonifanya mpaka na mimi nikaamua kuwa kwenye siasa.
Labda wazazi hawajawahi kukuchagulia chama wakati uko katika kujikita katika swala zima la siasa, hawajawahi kukuchagulia chama, labda ingia chama fulani?
No, hawajawahi kwa sababu babangu amefariki mimi nilikuwa mdogo sana. Kwa hiyo nimekuja tu kuona picha kwamba babangu alikuwa hivi, alikuwa hivi kwenye CCM nini nini. Lakini mamangu ni kwanza mimi nilimsurprise mpaka nakuja kuwa na kadi na kila kitu. Yani anashangaa.
Sio kwamba ni kwamba aliniambia sasa unatakiwa uwe na kadi ya CCM, uwe nini, no. Ni mimi mwenyewe nilifanya maamuzi, nikatafuta kadi, nika mwanachama, nikawa nalipia kadi zangu kila mwaka. Basi.
Kuna ule usemi unasema kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani. Sasa wewe kama kada, unahisi kwamba chama chako au unaona nini kuhusiana na uchaguzi katika chama chako, kwamba je, kuna ushindi au kuna nini?
Kwanza nikwambie kwamba hii 2020 CCM itashinda kwa kishindo, tena kishindo kikubwa sana. Yaani itaweka historia. Kwa sababu Mheshimiwa Rais amefanya vitu ambavyo vinaonekana. Vinaonekana kwa sababu unajua watu wanajua kwamba siasa ni maneno. Lakini Mheshimiwa Rais amefanya kwa vitendo. Amefanya vitu ambavyo hata vingine vilikuwa havipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ila yeye kafanyaje? Kavitekeleza. Kwa hiyo mimi ninaamini CCM itashinda kwa kishindo.
Kishindo kikuu.
Kikubwa, itaweka historia. Tena bila kutumia nguvu. Maendeleo tu ambayo yamepatikana kutokana na Chama cha Mapinduzi, kutokana na serikali ya awamu ya tano, watu wataichagua CCM bila tatizo.
Okay, tulikuwa na kada wa CCM, kada wa kindakindaki. Hawa ni wanachama wa CCM ambao wamejikita sana huko mpaka kuitwa kada. Lakini tu nikwambie kwamba usiache kusubscribe account yetu ya YouTube na kuturn on notification ili wa kwanza, lakini pia kwa habari na matukio mbalimbali unaweza ukapiga namba hapo chini ili uweze kutangazwa biashara yako. Bila shaka anayenifanya nionekane vizuri na sauti yangu kusikika vyema ni Director Kelvin Ali nyuma ya kamera. Ciao.